Chama cha Mapinduzi CCM Kiteto kimefanya uchaguzi wa kura za maoni. Kwa kawaida, baada ya kufanyika uchaguzi huu, kinachofuata ni vikao vya kikatiba na kanuni vya chama. Na hapa nazungumzia Chama cha Mapinduzi, ambapo leo nazungumzia wenyeviti wa mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Hawa walishiriki uchaguzi huo na leo wako kikaangoni katika ofisi za CCM Kiteto. Hapa ndipo maamuzi ya mwisho ya uteuzi wa wagombea hawa yanafanyika, na huu ni kwa mujibu utaratibu na miongozo wa chama hicho kada hii ya uongozi. Ndiyo, wenyeviti wa mitaa, vitongoji kwa upande wa Kiteto zimegeuka kwa lulu. Wengi wamejitokeza kugombea kwa udi na uvumba. Sasa wengi wanajiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu kuwa hivi nafasi hizi mpaka nguvu kubwa kiasi hicho zitumike kugombea, kinachotafutwa hasa ni nini? Katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza inasema lengo la chama hiki ni kushinda katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa Tanzania bara na visiwani ili kuunda serikali kuu na serikali za mitaa katika upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kwa upande wa pili. Sasa hapa kwa muktadha huo ndipo unaweza kuona vyama vikijihusisha na uchaguzi ili viweze kushika dola. Sasa chama cha CCM wamefanya uchaguzi wa kura za maoni kuwapata wenyeviti wa mitaa, vitongoji pamoja na vijiji. Kinachofuata ni vikao vya uchujaji na uteuzi wa wagombea watakaoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, na hapa inaelezwa kuwa kiongozi anaweza kuongoza kura za maoni, lakini asiteuliwe kwa sababu mbalimbali zikiwemo uvunjaji wa kanuni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kanuni hizo ni zile za mgombea kubainika kuwa anatoa rushwa, kuhamisha wapiga kura kutoka tawi lingine kuja kumpigia kura, na kama mgombea huyo atabainika kuwa hajui kusoma wala kuandika. Kwa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, leo wagombea wote walioshiriki uchaguzi wa kura za maoni tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2024, bila kujali aliyeshinda na aliyeshindwa, wote wameitwa ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM Kiteto kwa ajili ya mahojiano maalum. Na kwa wale waliokatiwa rufaa baada ya uchaguzi, hapa ndipo mahali pekee pa kujibu rufaa hizo, na ni kwa muda maalum uliopangwa kikatiba. Wako wanadhani kuwa ukishinda uchaguzi wa maoni tayari umeshachaguliwa. Hapana, hapa ndio mwanzo wa kuchujwa kwa mgombea kama atauzika kwa wananchi, ili baadaye aweze kushindanishwa na vyama vya upinzani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukiwatazama wagombea hawa, kila mmoja ana muonekano wake katika hali yake, lakini yote kwa yote hatima yao ni vikao vya mchujo na mapendekezo. Leo hii vikao hivi vinaongozwa na mwenyekiti wa CCM Kiteto, Hassel Losioki. Na hii ni Mudisha TV. Jina langu ni Mohamed Chumvi.